Dakika 2.
Nashukuru sana, najaribu kuwa mfupi sana. Kitu cha kwanza, serikali ya Jubilee iache kudanganya Wakenya. Kitu inaitwa ukame hauchasababisha mahindi kupotea ama kufanya, kwa sababu mahindi ya msimu yote yanapandwa yanakuwa harvested by September ama mwezi wa by hiyo wakati.
Naam.
Ikiwa harvested, hakuna mahindi inapandwa, we have a period tena wananchi wanapanda mahindi. Mimi ni mkulima wa mahindi, I'm talking from experience. Tunapanda mahindi mwezi wa pili kuelekea mwezi wa tatu na inachukua hiyo muda. Kwa hivyo kama kuna shida, shida si mambo ya ukame. Kitu cha pili, nataka tu nieleze ya kwamba serikali controls na ina uwezo wa kumaliza mambo ya shida ya chakula kwenda juu, kwa sababu hata saa hizi wana determine.
TJ, mwambie ache kunyoosha kidole, aseme sera za NASA.
Ngoja, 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 ngoja. Mheshimiwa, uliongea mambo yako.
Amebakisha dakika moja.
Dakika moja tu, kwamba hata saa hizi Cereals Board determines the price.
Naam.
Ile bei ambayo serikali itasema tutanunua mahindi kutoka kwa wakulima na shilingi 1,000 itadetermine millers watanunua na bei ngapi, kwa sababu wataongeza shilingi 200 juu ya hapo. Wakati mimi ni mkulima wa mahindi, wakati serikali ilinunua mahindi kutoka Cereals na 3000 shillings per bag, millers walinunua shilingi 2700. Kumaanisha mkulima anaweza panda mahindi na apate produce yake. Wasipofanya hivyo kama serikali, wakulima wataacha kupanda mahindi, ukienda pale wanapanda nyasi. Kwa hivyo serikali kuna jukumu and it's able to do this. Sisi kama watu serikali ya NASA tutakapokuwa tunaingia uongozini, kitu tuna ensure ni kwamba hiyo chain kutoka kwa shamba ya mkulima hadi kwa shelf imekuwa